Rock City jana imeshuhudia show ya aina yake kutoka kwenye ziara ya Diamond Platnumz ambayo inaendelea, FOA World Tour, ambapo usiku wa kuamkia leo Jumapili, tuseme Jumamosi, Mwanza imeshuhudia show yake ambayo imefanyika katika kiota maarufu sana kwa burudani kwa sasa jijini Mwanza ambacho kinaitwa Cask Bar and Grill, ambapo ameangusha bonge moja la show. Nimeona kwenye page ya Wasafi WCB wanasema kwamba kiingilio cha chini kilikuwa ni shilingi 30,000 and you can see ilikuwa ni sold out concert. Watu wamejaa ile space ambayo ilikuwa inahitajika kwa ajili hiyo, na kulikuwa kuna sehemu, kuna VIP, sehemu ambayo watu wanakaa na nini. Huwezi iona hiyo kwa sababu wengi zaidi ambao ndio wapenzi wa burudani wameonekana wamesimama, kwa sababu unajua ile vibe. Lakini pamoja na hivyo, kuona watu wengi zaidi ambao wanaonekana pale wakiwa wamesimama wanashangilia, kuna hiyo space iliyokuwa na watu wengi sana VIP, ambao na wenyewe bila shaka ilikuwa kiingilio sasa ni kikubwa zaidi. Nadhani hawa walikuwa wamesimama ndio pengine walikuwa wanalipa shilingi 30,000. Pamoja na mvua kunyesha, kwa sababu jana Mwanza kuanzia mchana wakati wa mechi ya Simba na Yanga, kuna muda mvua ilitaka kuharibu vile vile mechi, lakini ikawa imekata. Jana pia kwenye show ya Diamond Platnumz mvua ilinyesha kabisa, and hiyo haikuwa shida kwa mashabiki ambao walikuwa wamekusanyika hapo wakiwa na hamu kubwa sana kumuona Diamond Platnumz. Haikuwa kikwazo, burudani iliendelea kama kawaida. Kapiga show very energetic, kaperform hits ambazo koza angetakiwa kuziperform. Na nimeona H-Baba ambaye pia alipandishwa stejini na Diamond Platnumz amemwagia sifa yeye, kwa sababu ndiye aliyepanda pia kwenye show. Amekuja na uchambuzi mfupi wa kile ambacho kimetokea. Ameweka picha ya Diamond na kuandika, hongera sana Diamond Platnumz, umeweka rekodi Mwanza ambayo wa kuivunja simuoni. Kwanza umesimama jukwani masaa 4 bila kata pumzi, we ni noma. Pili, umekata kiu ya mashabiki. Tatu, wananchi wa Mwanza wamenituma nikwambie, wanaomba urudi tena, wamependa show yako, ni wengi wamefanya, ila wewe ndio baba lao. Nne, kumpandisha ndugu yao mwenye Mwanza yake H-Baba, kikweli umetisha sana. Show ya leo ya historia ndani ya jiji langu la samaki Mwanza Mwanza au Mwanza kama mjuavyo wageni. Asante uongozi wote wa WCB, Babu Tale, Salam, Kubafela, Allah wajalie kunichagua kuwa balozi wa Wasafi Bet. Unaona kwamba H-Baba sasa hivi amekuwa part ya Wasafi, kashapata mchongo. Unaona sasa hivi akiwa anamsifia Diamond, na kile kitendo cha Diamond kumpandisha jukwani na akatumbuiza pale ni kitu ambacho pengine amechukulia special sana kwake. Highlight ya show au tuseme kilele zaidi cha show kilikuwa ni Zuchu kupanda pale. It was a surprise kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond alivyokwenda, wengine wote waliosafiri nao walikuwa wanaonekana pamoja, akina Baba Levo alikwenda nao, Mwijaku na wengine, lakini Zuchu yeye hakuambatana naye. Nadhani alikuja baadaye ama jana asubuhi, something like that, ama walienda pamoja, lakini hawakutaka kuifanya kwamba wako pamoja ili kutengeneza kama special fulani hivi. Diamond akawa amepanda na Zuchu, and unajua tayari wana nyimbo zao, so it was amazing na moja kati ya highlight za show hiyo, na ilikuwa ni noma kabisa. Sasa kuna kitu ambacho kimenifurahisha hapa ambacho of course ni comedy. Wafahamu siku za hivi karibuni Foby amekuwa akieleza hisia zake kwa Zuchu. So ametumia Instagram kuweka picha ya Zuchu na Diamond wakiperform. Hii ni picha ambayo inaonyesha Diamond akiwa amemkumbatia Zuchu kimahaba kabisa. Foby akaandika, hongereni kwa show kali, maake hapo kwanza nitulie. Unaona, kwa maana ya kwamba sasa hakuna namna, ndoto zake za kuja kuwa na Zuchu haziwezekani. And of course he was just joking kwa sababu ameachia wimbo by the way kwa ajili yake kabisa Zuchu, na kwenye profile picture ipo picha ya Zuchu, kwa maana ya kwamba anamkubali, anampenda, anataka awe naye, lakini hii ni mali ya bosi. Sasa Foby, vipi unatafuta matatizo na watu nini ndugu yangu? Kwa hiyo ndo hivyo, watu wa Mwanza wamekuwa ndo mkoa wa kwanza Tanzania tour ya 4 ya Diamond Platnumz kutua pale, na it was successful. Kiukweli ninavyoona hizi show hizi za Mwanza kama hivi mikoani, naona jinsi ambavyo wasanii hawa ni impact kubwa, kina Diamond na wengine wanavyoweza yani wanaweza wakafanya tour kwa mwaka nchi nzima na wilaya zake, alafu akapiga pesa nyingi sana, kwa sababu huko ndiko ambako watu wana hamu nayo. Kwa Diamond kidogo inakuwa ngumu kwa sababu ana mashow mengine ya kimataifa mengi, ratiba yake iko packed sasa hivi, lakini kiukweli vibe wanaoipata mikoani Ni amazing kabisa kwa sababu they are so exclusive, sio watu ambao wanawaona mara kwa mara. Kwa Diamond Platnumz by the way, naye vile vile hata hapa Dar ni ngumu kumuona, lakini nimeshuhudia tu kwamba hizi show za mikoani hasa katika hivi viwanja vipya vinavyopendwa zinapata vibe kubwa sana kwa kweli. Huko ndiko ambako kuna pesa nyingi sana. Kwa Diamond kama alivyosema H-Baba, ana uwezo wa kufanya Mwanza show tuseme hata 4 back to back, sehemu tofauti tofauti. Anafanya Kirumba kwa mfano, fanya Classic pale, anaweza akaenda kufanya Kato, anaweza akafanya kwenda wapi. Viwanja viko vingi sana, sehemu moja haitoshi kufanya show moja peke yake. Ndio kama vile ambavyo tunaona Manchester au wapi, kama kina Wizkid anafanya show moja au London, anafanya show tatu mfululizo back to back. Kwa hiyo kwa watu kama kina Diamond, show moja haitoshi kabisa kuweza kuwapa watu burudani. Naamini watu wengi sana hawakuweza kwenda pale na nini. Kwa nadhani inabidi waanzishe utaratibu wa kufanya show nyingi katika mkoa mmoja. Yaani akienda Mwanza anapiga labda show tatu ndio anamalizana nao au 4, na inawezekana zote zikawa sold out kabisa. Well, so nikuachie vipande vifupi uone ilivyokuwa na vibe ambavyo ilikuwa, lakini naona ilikuwa ni very very successful. It's obvious Diamond Platnumz yuko Tanzania, kama show za kimataifa anajaza sembuse hapa Tanzania. Well, hongera sana na hongera kwa wana Mwanza kwa kupata bahati hiyo ya kuwa watu wa kwanza kabisa kushuhudia show ya kwanza ya tour ya dunia ya FOA. Kitu gani ambacho kimekufurahisha? Tupie comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kiuno ukifanye pede. Anyonga, anyonga yoyo, anyonga. Napenda mi Mwanza yo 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 yo. Mwanza, kama unampenda Diamond Platnumz, weka mikono miwili juu. Alafu tujipigie